Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu? Natumai nyote ni wazima. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika malai ama utaita ice cream za caramel na maziwa. Ni nzuri sana na ni tamu sana na ni nzuri kwa biashara, ni nzuri kwa matumizi ya nyumbani, ni nzuri kuwekea wageni wako. Alimradi ni nzuri mashallah. Angalia mpaka mwisho ili uweze kufaidika. Kwa kuanza hapa naweka maziwa kikombe kimoja, then katika kibakuli chengine utaweka unga wa cornflour ama cornstarch vijiko viwili, utaongeza na maziwa ya maji, utakoroga vizuri mpaka mchanganyiko wako uchanganyike, halafu utakwenda kumimina huu mchanganyiko wa maziwa na cornflour kwenye ule mchanganyiko wa maziwa ya mwanzo. Utapika, usiachie mkono, koroga, usiachie mkono ili cornstarch isije ikafanya mabuje mabuje. Utapika kwa moto mdogo mdogo. Baada ya kupika hivyo sasa utaendelea na caramel. Lakini vizuri hii caramel kuipika mwanzo kabla hujaanza kuteleka maziwa. Utatia sukari nusu kikombe na vijiko viwili vya maji. Utaipika caramel yako mpaka ibadilike rangi, iwe rangi ya brown kabisa. Kama vile utapika unataka kupika pudding. So utaanza kuunguza sukari, ndo sukari ile ile ndo tunaopika hapa, kuunguza sukari, kiufupi ndio caramel. Baada ya kumaliza karameli yako, utakwenda kuimimina kwenye ule mchanganyiko wa maziwa tuliopika mwanzo, halafu utachanganya pia, usiachie mkono mpaka uchanganyike vizuri. Haichukui muda, itachukua kama dakika 3. Baada ya hapo utaacha ipoe kabisa. Na kama utafanya malai haya kwa ajili ya biashara, basi nakushauri utumie maziwa ya unga. Maziwa ya unga ni nafuu kwa bei kuliko maziwa ya maji. Utakuwa utachukua maziwa ya unga na maji, utachanganya, utaongeza na cornstarch yako, utapata mchanganyiko wako mzuri. Maziwa ya caramel nini, haya malai ya caramel ama ice cream za caramel ni nzuri sana kwa sababu caramel ina harufu nzuri, ni tamu sana. Na hapa naonyesha container ninazotumia. Mimi natumia hivi vyeupe, ila kama hivi huna unaweza kutumia hata zile glasi nyingine nilizowaonyesha. Lakini pia kama ndo kwanza unaanza biashara, unaweza kutumia vifuko vile, viplastic vifuko. Unaweza ukatumia vile kidogo kidogo, biashara ikikua na wewe utaendelea kukua, utajiendeleza kujibrand, utabadilisha, utaanza kwenye vikontena, sawa? Kwa hiyo utatia mchanganyiko wako kwenye vikontena vyako. Baada ya hapo utaweka vijiti. Kijiti chako jitahidi kikae katikati na kitasimama katikati kwa sababu mchanganyiko wetu ni mzito. Kwa hiyo hakina shida kwenye kusimama. Na vijiti utatumia kama hivi, hivi ni vijiti vya mshikaki nimevikatakati, Lakini kama una hivi vya ice cream stick ni vizuri zaidi. Lakini kama ndo unaanza biashara, bado ni mchanga kwenye biashara, tumia vijiti vile vile, havina shida yoyote. Tunajua mwanzo mgumu, mtaji unakuwa kidogo. Ukishajipata mambo yatakuwa mazuri. Utakwenda kuviweka kwenye freezer kwa masaa 3 ama usiku mzima, ni vizuri zaidi. Mimi yangu niliweka usiku mzima. Hii hapa ni siku ya pili, ni asubuhi yake sasa ndio nakwenda kuonyesha kutoa. Na ukitaka kutoa, utachukua hichi container utakiweka kwenye maji kidogo ili kiyayuke kidogo, ili iwe rahisi wakati wa kutoa. Usipofanya hivyo kijiti kinaweza kikapasuka wakati wa kuvuta. Na hizi ndizo ice cream zetu ama malai yetu, ni matamu sana mashaallah, mashaallah, mashaallah. Malai haya yapo ya design nyingi. Kwa leo nimewaletea ya caramel, siku nyingine nitawaletea design nyingine, yako ya vanilla, yako ya banana, yako ya ice cream, yako ya strawberry, yako ya design nyingi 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 nyingi, yapo ya kokoa. Muhimu wewe usikae mbali na channel yangu, subscribe, share na uwapendao. Kama unamsikia mtu anataka kuanzisha biashara, mfuadie hii video ili aone. Lakini pia like ili nijue kama mmependa video yangu, comment neno lolote lile kama hujafahamu, nitakuelekeza mpaka.